Ambayo ni kashfa kubwa ambayo imekuja kwa taifa, ambayo ni imetolewa na aliyekuwa mtu ametokea ughaibuni, ametokea Canada. Anasema kazi ya waendesha pikipiki ni kazi ambayo ni ya laana. Sasa mimi nataka niseme jambo moja hapa kama mwenyekiti wa waendesha pikipiki. Yoyote atakayesapoti akili ya yule mjinga, yeye ndiyo mwenye laana. Mimi nasema kazi hii tunasomesha watoto, tunajenga nyumba na mambo mengine, na pia tunapata wanawake wazuri huko mtaani kwa kupitia bodaboda. Bodaboda oye! Kwa hiyo nataka niseme jambo moja. Mheshimiwa Rais anatupenda sana sisi bodaboda. Na ndo nataka niwathibitishieni waendesha pikipiki. Mkoa wa Arusha juzi alikuwa Mheshimiwa Rais pale. Escort namba 1 ilikuwa ni bodaboda. Piga kelele kwa bodaboda. Na hata hapa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Rais ameshatuweka sisi tukawa escort 1 kwa ajili ya kumsindikiza mpaka Ikulu. Na mimi nataka niwaambieni, Mheshimiwa Rais alinialika mimi nikaenda kula naye chakula kwa kuthamini kazi ya waendesha pikipiki wote Tanzania. Piga kelele hapo kwa Mheshimiwa Rais.
Alipo mama, vijana tupo.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Kisha bonyeza alama ya kengele iliyo chini ya video yako. Tanzanialeo Digital. Asante.